Mwana michezo popote pale ulipo, karibu sana kwenye kujuzana habari za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kwelikweli kunako medani za kimichezo, ambapo tunaketi pamoja, lakini pia tunazitazama kiundani zaidi habari za kimichezo kama ilivyo ada kubwa zaidi. Endelea kusubscribe, lakini pia tana notification kwa ajili ya kuzidaka habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kwelikweli kunako medani za kimichezo. Lakini pia shukrani wewe kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na ume turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka habari mbalimbali za kimichezo. Tunatua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo yapo mengi kwelikweli ambayo anazidi kushika kasi kama ilivyo ada, ikiwa ni swala zima la usajili, ambapo habari njema ni kutoka ndani ya klabu ya Simba kwa mashabiki wote wa klabu ya Simba, ambapo mabosi wa klabu ya Simba wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa timu hiyo Salim Abdallah Try Again amefanikiwa kumsaini kiungo mshambuliaji wa Niger Victorien Adebayor masaa machache kabla ya kuivaa Taifa Stars juzi Jumapili Juni 18. Mabosi wa timu hiyo wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba wanaijenga upya timu yao kufuatia kufanya vibaya misimu miwili mfululizo kwa kushindwa kutoa mataji ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia michuano ya FA hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia na katika ligi kuu bara walimaliza nafasi ya pili nyuma ya mabingwa Young Africans katika kombe la shirikisho. ASFC waliishia kwenye hatua ya nusu fainali, huku ligi ya mabingwa barani Afrika almaarufu kama Champions League ikimaliza kwenye hatua ya robo fainali. Kufanya vibaya huko kumepelekea mabosi wa timu hiyo kuanza kushusha vyuma mapema, ikiwa ni tayari wamekwisha kamilisha usajili wa mshambuliaji Onana Isumba kutokea pale Rayon Sports ya pale Rwanda kabla ya Jumapili Juni 18 pia kukamilisha dili la Victorien Adebayor ambaye alikuwa nchini kwenye timu yake ya taifa ya Niger, ambapo ilikuwa inachuana dhidi ya Taifa Stars. Vigogo wa klabu ya Simba walichokifanya ni kuweza kufanya mazungumzo na mshambuliaji juu ya kukubaliana kujiunga na timu hiyo, na ni mara baada ya kuivamia kambi ya Niger iliyokuwa katikati ya mitaa ya jiji la Dar es Salaam katika ambapo timu hiyo ya taifa ilifikia na timu hiyo kabla ya kukubali kichapo cha bao 1-0 katika mchezo wa kuwania kufuzu mataifa huru fainali za mataifa ya Afrika barani Afrika, yani AFCON. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya klabu ya Simba imeeleza kwamba Simba Sports Club umekwisha kubaliana kila kitu na winga huyo juu ya kujiunga na timu hiyo katika msimu unaokuja wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia michuano ya kimataifa kwa mkataba wa miaka miwili, huku Simba wakilazimika kuwafuata RS Berkane ili kukamilisha usajili huo moja kwa moja. Na mnukuu amesema kwamba viongozi walimfuata mchezaji katika hoteli ambayo amefikia timu yake na wamefanikiwa kufanya mazungumzo na mchezaji mwenyewe na amekubali kusaini mkataba wa miaka miwili, lakini wanaendelea namna ya kukosa namna ambayo alikosa nafasi kubwa kucheza kule Morocco. Lakini hadi hivi sasa kilichobakia ni viongozi wa Simba kwenda ndani ya klabu ya RS Berkane kumaliza nao na kila jambo likae sawa, na kuna uwezekano wa mtu kutumwa kwenda Morocco wakati wowote. Mtoa taarifa huyo pia alisema kuwa Adebayor atatambulishwa hivi karibuni kwa ajili ya kuanza kuitumikia klabu ya Simba kwenye mashindano mapya ya CAF Super League ambayo yanataraji kuanza siku chache zijazo. Aidha pia ameeleza kwamba mchezaji huyo atakuwa analipwa mshahara wa dola 9,000 karibu shilingi milioni 20 za Kitanzania, huku akipewa posho na bonus mbalimbali kulingana na kiwango chake. Lakini kwa upande wake mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Salim Abdallah Try Again alikwisha weka wazi juu ya swala la kuboresha benchi la ufundi la timu hiyo na kusema kwamba wanajua makosa aliyofanya kwa msimu huu, hivyo wamejipanga kufanya maboresho makubwa katika eneo hilo ili kuweza kufanya vizuri zaidi kwa msimu unaokuja 2023 2024. Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Simba kuhakikisha kwamba anaendelea kuboresha kikosi chake kwa ajili ya msimu unaokuja 2023 2024, ambapo wapo baadhi ya wachezaji ambao Simba imekwisha malizana nao na kinachofuata sasa hivi ni Victorien Adebayor ambaye anatajwa kwamba tayari naye amekwisha malizana na mabosi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kilichosalia ni kwenda kwenye klabu ya RS Berkane ambapo ndio inamiliki mchezaji kwa sasa hivi, kwenda pia kuhakikisha kwamba anamalizana kwa uzuri zaidi, lakini pia wanamsajili mchezaji huyu ambaye inaonekana kwamba Simba ilianza kumhitaji toka msimu uliopita, lakini RS Berkane iliwazidi ujanja na kumnyakua nyota huyu. Hivyo kuna kazi ambayo pia Simba inakuja kufanya kuhakikisha kwamba msimu unaokuja utakuwa ni bora zaidi kwa wekundu wa Msimbazi Simba moja kwa moja. Hii ni Sports HQ moja kwa moja, endelea kusubscribe, lakini pia endelea ku turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka habari mbalimbali za kimichezo kama ilivyo ada.